Yuboxtv.
Na afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi, ambapo Azam wako mkoani Mwanza katika ziara ndogo ambapo wanajiandaa na mchezo dhidi ya Biashara United utakaofanyika tarehe 22 ya mwezi huu mkoani Musoma pale. Machache anataka kutuelezea kuhusiana na ziara hii ya kuja mapema siku 6 kabla ya mchezo. Habari yangu.
Hali vipi?
Safi. Karibuni sana Mwanza pila iliza.
Asante sana. Mwanza mji mzuri, mji wa kimataifa, tena kibambala, kibambala kabisa, ni kibambala kabisa, napata wenyewe kabisa.
Samaki umepata lakini? Safi sana. Naona mmekuja mapema siku 6 kabla ya mchezo. Nini ambacho mnataka kukifanya, program gani hapa katikati?
Kitu cha kwanza angalau kuzoea kidogo hali ya hewa ya kanda ya Ziwa. Tunakwenda kwenye mechi yetu kule Musoma, hali sio tofauti sana na Mwanza, zote ni kanda ya Ziwa. Jambo la pili ni kuendelea kuwakumbusha watu kuhusu jina la Azam FC. Unajua tunakaa tu Dar es salaam muda wote, lakini timu haiwezi kuwa tu ya Dar es Salaam, timu inabidi iwe ya nchi nzima. Kwa hiyo tunapita kila sehemu kuwakumbusha watu. Watu inabidi lazima wakumbushe kwamba kuna Azam FC, timu ina basi zuri kuliko mabasi yote nchini. Hiyo kitu usisahau, yani kila wakati watu wanatakiwa unawakumbusha. Hata viongozi wa dini kila siku wanasema Yesu, Muhammad, wangeweza kunyamaza tu kwa sababu vitabu vipo, lakini lazima wakumbushe watu kila siku. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha watu kwamba tumekuja na Irizar, ipo, watu wakitaka kupiga nao picha ipo, inapita mitaani, tunauza jezi zetu nzuri sana. Lakini pia kambi hii ni ya kiufundi, kama mchezo huu tunacheza wa kirafiki, ni mchezo wa kiufundi, na tutafanya mazoezi hapa kujiandaa na mchezo huo wa tarehe 22, lakini pia na michezo inayofuata baada ya hapo.
Umezungumzia swala la kuuza jezi. Tumeona kutoka Dar kuja, mmepita Morogoro, mmepita Dodoma, chuo cha UDOM, mmefika hapa mnauza jezi kwa bei hii ya 14,000. Kuna kitu gani hapa Azam ambacho mnakitengeneza?
Ya kwanza tunatengeneza ukaribu na mashabiki wetu na wateja wetu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Tunajua hali za Watanzania, wakati mwingine kidogo mambo yanaporuhusu tuwe nao, yani ya jezi zinatengenezwa hata ile bei ya shilingi 20,000 tunayouza bado ni bei ya hasara. Lakini sisi ni Watanzania tunajua na maisha yetu, kwa sababu quality tutumia ni kubwa sana kutengeneza hizi jezi. Lakini kwa sababu kidogo mambo kidogo yanakwenda vizuri na timu yetu inafanya vizuri na tuko kwenye mwezi huu, mwezi wa wapendanao, mwezi wa upendo, basi tusema tushare upendo na ndugu zetu. Kwa hiyo tukapunguza bei mpaka hapo ili tuendelee kugawana umaskini kama alivyosema Juma Nature, na tufurahi kwa pamoja. Unaona basi zuri, unapiga nalo picha ukiwa na jezi nzuri, afu mambo yanakuwa mazuri pia.
Bei hii ya 14,000 itakuwa ni bei endelevu, lakini pia ni bei ya aina gani? Maana mashabiki wanaweza wakaleta mkanganyiko kwenda sehemu nyingine kuhitaji kuuziwa bidhaa za Azam sasa jezi kwa bei hii.
Hii ni bei ya mwezi huu, mwezi wa upendo, mwezi wa pili. Lakini kama tutakuwa na mwendelezo wa bei hii basi tutatoa taarifa, lakini kwa sasa ni kwa ajili ya mwezi wa pili. Tunashare wote na tuambie mashabiki wetu na wateja wote wa jezi, hii ni pale unaponunua jezi kwenye maduka ya Azam FC, ambayo kimsingi maduka yetu yapo Dar es Salaam tu. Tuna duka Kariakoo kwenye makutano ya mtaa wa Agrey na Livingstone, lakini pia na pale Chamazi Azam Complex. Sehemu zingine zote maduka sio ya kwetu. Kwa hiyo kama utaenda kwenye duka lolote mkoani uliko, hata Dar es Salaam, zaidi ya maduka hayo, usiende kuulizia bei ya 14,000. Bei ya 14,000 ni tunapokuuzia sisi. Na kama mkutana na basi sehemu yoyote kwenye basi pia zimo za shilingi 14,000, lakini hii kama nilivyovaa mimi ni shilingi 16,000, zinapatikana na maisha yanakuwa mazuri.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.